Taaluma katika sekta ya afya imeendelea kukua siku kwa siku kadri teknolojia inavyobadilika na kufanya mahitaji ya wataalamu kuongezeka pia. Zamani usingesikia vikitajwa vifaa kama microscope kwa ajili ya upasuaji kwa njia ya matundu madogo, CT scan, MRI na vingine vingi vya kisasa kwa kuwa teknolojia ilikuwa ya chini. Lakini sasa kutokana na uwepo wa vifaa hivyo, wanahitajika wataalamu si tu wa kuvitumia lakini pia wa kuvitengeneza vinapoharibika ambao hawapo hapa nchini.
Wataalamu wa kutengeneza vifaa tiba tunaita ni biomedical engineers, ambao kwa kweli Tanzania nadhani kama wapo wako kama wawili. Kwa hiyo na hiyo ni eneo kubwa sana ambalo kwa kweli tunalihitaji, kwa sababu unapotumia vifaa hivi ambako vina teknolojia hali ya juu sana, unahitaji mtu ambaye anaweza kwanza akaservice kile kifaa, pili akafanya diagnosis, akajua kifaa kimeharibika lakini kimeharibika nini, na tatu akawa na uwezo wa kukirekebisha kusudi kiweze kufanya kazi kila wakati kuweza kuwasaidia wagonjwa.
Wahandisi vifaa tiba hawapo nchini, hata kama wapo ni wazi wamesoma nje, kwa kuwa Tanzania hadi sasa hakuna chuo kinachowazalisha.
Waga tunawategemea wanaotoka nje, kwa sababu unaponunua kifaa unakuwa na mkataba na mtu anayekuuzia kifaa kwamba atatoka atakuja kukiservice labda kwa mwaka mara moja au mara mbili, na kama kimepata breakdown kubwa sana, basi huyo mtaalamu itabidi atoke nje.
Hii ni nafasi kwa vyuo vikuu vya nchini kuifikiria changamoto hii kwa mtazamo wa fursa, kama kinavyofanya Chuo Kikuu Kishiriki cha Tiba Muhimbili, MUHAS.
Inagharimu taifa sehemu gharama kubwa sana kutengeneza hivi vifaa kwa kutegemea wataalamu kutoka nchi za nje. Kwa hiyo MUHAS tayari imeshajipanga na imeshatengeneza mtaala ambao tulishaupeleka TCU. Bahati mbaya TCU wameurudisha kwa maana kubadilisha namna ule mtaala unavyoandikwa, lakini tegemeo letu kwamba ikifika muda wa udahili na sisi tunaweza kuanza kudahili sasa wanafunzi wa shahada ya vifaa tiba.
Bila shaka MUHAS pekee hawataweza kukidhi mahitaji, na hasa kama vijana wengi wataichangamkia kozi hii. Chaguo pekee kwa sasa ni vijana kusoma nje ya nchi. Global Education Link, ambao ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, wameanzisha programu maalum iliyopewa jina la Find Yourself, inayolenga kuwasaidia wahitimu kujitambua na kufanya uchaguzi sahihi wa kozi kulingana na mahitaji, kama ilivyo sasa hitaji la wahandisi wa vifaa tiba.
Kuna wazazi wako tayari kulipa wao, ila shida yao wanatamani kujua demand iko wapi, uhitaji uko wapi. Wazazi hawajui wakati mwingine, ni wazazi wachache sana wenye taaluma hii, lakini wanafunzi wakati mwingine hawajui na walimu wakati mwingine hawajui. Sasa nani anayejua? Vijana wanakuja kwetu wanatuuliza sisi, hivi kitu hiki kipi bora? Na unakuta kijana tu anakuambia hiki kinalipa, unaanza kumwambia no, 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 kwa sababu sasa umeshapokea demand. Unasema hapana, usiangalie kulipa, angalia mahitaji ya jamii. Katika mahitaji ya jamii wataalamu hawa ndio hawapo. Soma huku, achana na neno kulipa. Siku ukirudi we unahitajika, jamii inakuhitaji.
Hii ni nafasi kwa wazazi wa vijana waliohitimu kidato cha sita mwaka huu kuichangamkia fursa hii ya kozi ya uhandisi vifaa tiba. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.